Yoyote ambaye amesajiliwa kwenye VAT anawajibika kuwa na mashine ya EFD. Lakini pia yule ambaye mauzo yake kwa mwaka yanazidi zaidi ya shilingi milioni 11, kwa maana tunasema hii ni turnover, kwa maana ya mauzo yote anapouza, kwa hiyo anapoyauza kwa mwaka akipiga mahesabu amepata milioni 11, basi huyu anastahili kuwa na mashine ya EFD. Mteja au mnunuzi anapokwenda kwenye kununua bidhaa au anapoenda kununua huduma, inaweza kama amenunua bidhaa au amenunua huduma. Kwa hiyo huyu mfanyabiashara anawajibika kwa kutumia hii EFD atoe risiti ya kielektroniki. Ndio tunasema sasa risiti ya EFD, kwa maana ni risiti inayotoka kwenye EFD machine. Ehe. Kuondoka kabisa kwenye mfumo wa risiti ya kuandika kwa mkono. Tafsiri yake nini? Anapotoa hii risiti ya kielektroniki, sisi Mamlaka ya Mapato tunaona kwamba huyu mtu ameuza. Kwa hiyo kodi ya serikali inakuwa tayari iko kwenye mikono salama. Jukumu la kwanza la mfanyabiashara, ndio maana tunamwambia kila anapouza ahakikishe ametoa risiti, na tunaweka wajibu kwa mnunuzi kwamba wewe manunuzi yako hayajakamilika kama hauna risiti ya kielektroniki. Kwa hiyo dai risiti kwa sababu ya msingi mmoja, ni haki yako. Yaani unapoacha kudai risiti, kimsingi umeamua kuiuza haki yako. Kwa hiyo umeamua kuipoteza haki yako au umeamua kupuuzia haki yako. Kwa hiyo lakini pia hasara nyingine ni kwamba umeamua kuidhurumu nchi yako kwa kupoteza mapato ambayo yangeweza kwenda kusaidia wagonjwa, yangeweza kusaidia. Sasa hivi leo hii tuna enjoy kuona treni kwa mara ya kwanza, treni ya umeme imekuja Dodoma. Tunapoona mafanikio kama yale, ni lazima Watanzania tujipige kifuani kwamba ni matokeo chanya ya matumizi bora ya kodi za Watanzania. Sasa hivi Mamlaka ya Mapato ipo katika uimarishaji wa mifumo mbalimbali. Mfano, sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa mfumo ambao utakuja kutibu changamoto nyingi sana. Huu mfumo unaitwa IDRAS. Wapo watu sasa hivi kazini, unaendelea kujengwa na tunaamini kabisa kwamba utaleta mapinduzi makubwa sana katika ukusanyaji wa mapato kwa Mamlaka ya Mapato. Lakini mifumo ya forodha imeendelea kuimarishwa. Wafanyabiashara, walipa kodi wa Tanzania, moja, tuwe wazalendo. Tuwe wazalendo kwa nchi yetu. Nchi hii inajengwa na Watanzania. Unapoiona SGR leo, tunasema ni mkopo. Mkopo ni tunalipa sisi Watanzania na tunalipa na kodi yetu. Kwa hiyo wewe nikuulize, ukienda benki ukakopa leo, ukanunua gari, ile gari imenunuliwa na benki, imenunuliwa na wewe?
Imenunuliwa na wewe.
Imenunuliwa na wewe, si gari yako? Ehe. Na maana yake mkopo utaulipa wewe, si ndio? Na ile hela ni yako. Kwa hiyo hela ambayo unaona tumejenga SGR, tunajenga daraja kubwa sana la kule Busisi Mwanza. SGR kumbuka inaenda mpaka Mwanza, lakini na Mwanza kule, mimi toka Mwanza juzi, utaona tayari miundombinu inaendelea kujengwa. Na tunajenga bwawa la umeme ambalo tutapata umeme wa ziada nchi hii na kuuza nchi za jirani. Lakini tunasomesha watoto wetu kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 bure. Kumbuka hii ni kodi ya Watanzania. Lakini vijana wetu wa chuo kikuu wanapata mikopo ya kusoma chuo kikuu, ni kodi ya Watanzania. Uimarishwaji wa miundombinu ya afya. Leo hii ukienda pale Muhimbili, ukienda JK pale kwa wagonjwa wa moyo, utaona uwekezaji mkubwa uliofanywa kwenye sekta ya afya na bado unaendelea kufanywa. Hatuwezi kufikia mara moja.
Lakini tunaona jitihada za serikali. Sisi kama TRA tunajivunia kitu kimoja kwamba ile kodi ya Watanzania tunayoikusanya tunaona jinsi ambavyo inaenda kwenye maendeleo ya wananchi vizuri. Kwa hiyo wito wangu ni hiyo kwamba wafanya biashara wawe wazalendo. Hakikisha umetoa risiti ya kielektroniki kila unapouza. Hakikisha mnunuzi umenunua bidhaa yako, umenunua huduma yako, dai risiti, ni haki yako. Dai risiti, kuwa mzalendo. Ona aibu kwamba nisipodai risiti ninaidhulumu nchi yangu. Wako wafanyabiashara waaminifu, wapo na kabisa, wanastahili maua yao, wanastahili makofi yao. Wako wafanyabiashara waaminifu sana, na hata Dodoma wapo na wanalipa kodi vizuri, na ndio maana leo tupo hapa tunajivunia ukusanyaji wa mapato, kwa sababu Mheshimiwa Rais alitengeneza mazingira rafiki ya Mamlaka ya Mapato TRA kukusanya kodi bila kutumia nguvu, na matokeo yake yameonekana. Ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais tumetoka kukusanya trilioni 18 mpaka mwaka ulioisha kufikia trilioni 24. Haya ni mafanikio makubwa sana. Pamoja na kwamba Mamlaka ya Mapato imeendelea kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato, lakini pia namna ya kuhusiana na walipa kodi imeongezeka, awareness imeongezeka, walipa kodi waaminifu wameongezeka, lakini wapo pia ambao wametumia njia ile kuzidi kuidhulumu nchi. Utakumbuka Mheshimiwa Rais akiwepo kwenye baraza la Idi alisisitiza hili. Akasema wapo wafanyabiashara ambao sio waadilifu, ambao wametumia huu mwanya wa kukusanya mapato pasipo kutumia nguvu kuweza kuidhulumu Tanzania, kuweza kuidhulumu serikali. Kwa hiyo wale tunaendelea nao kukumbushana, kwa sababu mfanyabiashara au mlipa kodi ambaye hataki kutoa risiti, huyu sio kwamba hajui kwamba, yani huyu sio kwamba anataka elimu. Huyu anajua anachokifanya. Yani huyu anajua kabisa yani nakwepa kodi makusudi, sitoi risiti hatoi risiti. Kwa nini hatoi risiti? Anajua. Kwa hiyo huyu tunamkumbusha tu kwamba tusingependa pia mamlaka ya pato ifike mahala pa kuanza kupelekana mahakamani. Nia yetu ni kwamba kila mtu a comply willingly, ile voluntarily analipa kodi. Na tunaona watu ambao wanafanya namna hiyo na wanafanikiwa na maisha yanakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo wale ambao kwa kweli wanalipa kodi vizuri tunawapongeza sana. Wito wetu ni kwamba kwanza mamlaka itaendelea kusimamia wajibu wake kisheria kabisa, kusimamia kwa umakini na ufanisi katika kusimamia sheria za kodi. Lakini pia tutaendelea kutengeneza mazingira mazuri kwa walipa kodi kulipa kodi kwa uhuru kabisa na kwa hiari na kwa vizuri huku wakifurahia. Lakini pia tutaendelea kusisitiza matumizi sahihi ya EFD.